Mchakato wa katiba mpya umesimamishwa kinyemela. Lazima kuendelea BAWACHA kushirikiana na BAVICHA na kushirikiana na chama, swala la katiba mpya liendelee, lisilale. Lakini zaidi ya jambo la katiba mpya, kuna mchakato unaoendelea hivi sasa wa kuandika dira ya taifa ya mwaka 2050. Nazungumza na nyinyi wakina mama kwa sababu mpo ambao mna watoto wadogo kabisa ambao watakuwepo mwaka 2050 wakiwa watu wazima, na mpo ambao ni vijana wadogo wa kike ambao Mwenyezi Mungu akiwajalia mtakuwepo mpaka mwaka 2050. CCM wameamua kimsingi na serikali yao kuandika dira ya peke yao kwa namna walivyounda ile kamati ya kutengeneza dira na mchakato unaoendelea. Na taarifa nilizonazo mimi ni kwamba wanapeleka huu mchakato haraka haraka ili kwenye mkutano wa bunge wa mwezi Juni mwaka 2025 wapitishe hiyo dira ya taifa itakayoongoza nchi mpaka mwaka 2050. Watuamulie nchi iweje kwa miaka 50 ijayo, wakiwa wenyewe ndani ya bunge ambalo kimsingi kwa sehemu kubwa ni bunge la chama kimoja. Wanataka watuachie dira na maono na mipango ya muda mrefu, mipango mibovu. Kwa sababu hiyo, pamoja na mapambano makubwa tulionao ya kiuchaguzi, lazima wanawake mnaweza mkaunda tu kamati maalum ya wanawake, kawa na wanawake wachache ambao wanashirikiana na chama kufikiria hili swala la dira ya kuelekea mwaka 2050. Niliwakabidhi BAVICHA jukumu hili ukiwa kwenye siku ya vijana kule Mwanza, lakini inaonyesha BAVICHA kukatua na wakabidhi, tuliona BAVICHA wanaweza, kwa sababu ni vijana wataishi mpaka 2050, watalikimbilia hili jukumu kwa uzito. Lakini kwa bahati mbaya BAVICHA walimezwa zaidi na katiba mpya na hili hawajalishughulikia kwa ukaribu. Kwa sasa ni wakabidhi na nyinyi BAWACHA. Si lazima mfanye wote, mna uwezo wa kugawana majukumu. Wengine wanapambania hili, wengine wanapambania hili, muunde timu kwa ajili ya kazi hiyo ili tushirikiane kwa pamoja kuweza kutengeneza misingi thabiti.
Miaka 12 iliyopita tulikuwa bungeni. Tulikuwa bungeni wakati Rais Kikwete alipoanzisha mchakato wa katiba. Ile sheria ya mabadiliko ya katiba iliyopelekea kuundwa kwa tume ya Mzee Warioba, tuliipigania vibaya sana. Tulipigania kwa kelele kweli kweli. Mara ngapi tulitishia, nyie wazee nyie msiwe mnaacha kuwakumbusha hawa vijana wasiojua. Mara ngapi tulikorofishana vibaya sana. Tukafikia hatua ya kwenda twende barabarani, Profesa. Lakini Rais Kikwete ilikuwa ikifika mambo yakiharibika kabisa, sasa jamani, hebu njooni, njooni Ikulu tuzungumze. Tunakwenda wazee, mimi nilikuwa nafikiri nilikuwa ndio mdogo zaidi. Nyika alikuwa mdogo zaidi, lakini nilikuwa sasa hivi na mvi kidogo. Kikwete alikuwa anatuita, tunaenda tunakaa tunazungumza, hata mkibishana namna gani, lakini the fact kwamba mmekaa pamoja mnazungumza, mnabadilishana, at some point mnapata mwafaka. Na ile sheria tuliibadilisha mara tatu, kama mtakumbuka wazee, tulibadilisha mara tatu paka ile 2013, kwa sababu ilikuwa mambo yakiharibika, rais anatuita. Tumekwenda na ule mchakato, tumefika mwaka 2014, mambo yakaharibika, tukatoka, tukawaachia, wakatengeneza katiba inayopendekezwa, wakaipitisha, ikatungwa. Rais alikuwa anatakiwa a finalize huo mchakato wa katiba Kwa kuitisha referendum. Unaitisha referendum kwa kupublish notice ya referendum kwenye gazeti la serikali. Ilifanyika Oktoba 2014. Tarehe ya referendum na swali la referendum yalichapishwa na Kikwete. Baadaye tukakaa Dodoma na Kikwete tena, tukasema jamani, muda uliobaki kufikia uchaguzi hautoshi, hebu tusimamishe huu mchakato, twende kwenye uchaguzi. Tukitoka kwenye uchaguzi tutakuja kumalizia. Tukakubaliana, tukaenda kwenye uchaguzi, tukampata bwana bulldozer, sio jiwe. Utashi wa viongozi. Utashi wa nini? Wa viongozi. Magufuli amekuja akasema, mimi habari ya katiba mpya wala haikuwa ajenda yangu. The rest is history kama wanavyosema. Kwa kutegemea mazungumzo peke yake haitoshi, lazima kuwe na better msingi bora zaidi wa hayo mazungumzo. Tulitakiwa tu legislate, tulitakiwa tutunge sheria ya huo mchakato ili kusiwe na possibility ya kufanya nini, ya mtu kuja na mambo yake akasema hii haikuwa agenda yangu. In fact tulitakiwa tuiweke, tufanye mabadiliko madogo ya katiba kuinstitutionalize huo mchakato. That is what the Kenyans did. Watu kufanya yote hayo. Sasa tumerudi, hakuna anayekumbuka tena habari ya katiba mpya. Tuliko busy tunajitahidi kujisahaulisha. Lakini ukweli ni kwamba nchi hii tuna template ya kitu kinachotakiwa kufanyika na namna ya kukifanya. Tukienda tukadust ile mchakato wa tume ya Warioba, kuna mahali umepitwa na wakati, tunaweza tukarekebisha. Tuna material ya kutosha ya kutengeneza msingi bora zaidi wa kujenga nchi, wa kuhakikisha tuna amani. Na hii na pointi moja ya mwisho,
Hamna shida.
Ilizungumzwa na Nyalali miaka 33 iliyopita. Tume ya Nyalali ni ya 91. Ilizungumzwa na tume ya Jaji Mkuu Francis Nyalali miaka 31 iliyopita. Ikarudiwa na tume ya Jaji Robert Kisanga 1998. Warioba akatutengenezea na nyaraka zote zinazohitajika. Katika historia yetu yote tangu tumepata uhuru hatujawahi kuwa na process kama ya Warioba in terms of depth, in terms of breadth, in terms of nani, haijawahi kutokea. Na ndio maana mtacheza na mengine yote, tume ya Warioba na product zake hazigusiki kwa sababu walifanya kazi ya ajabu. Kwa tuna cha kufanya. Tuna mahali pa kuanzia na namna ya kwanza na namna ya kumaliza. Hilo la mwisho. Ili nimalize. La mwisho ni la mfumo wetu wa uchaguzi. Waheshimiwa, ukisoma taarifa za watazamaji wa uchaguzi wa nchi hii tangu 1995 tulipofanya chaguzi zetu, chaguzi za vyama vingi kwa mara ya kwanza, watazamaji wa chaguzi zetu wa kimataifa na wa kitaifa, TEMCO, Redet ya kina Profesa Mukandala and others, lakini watazamaji wote wa uchaguzi wa kimataifa ambao wamekuja wamesema hivi: tatizo la tume, tatizo la mfumo wa uchaguzi wa Tanzania, tatizo kuu ni kwamba mfumo mzima wa uchaguzi umetawaliwa na rais. Na rais wetu miaka yote amekuwa mwenyekiti wa chama chenye kutawala, chenye serikali. Awe rais wa tano, au rais wa tume au wa CCM. Sawa? The central problem ndio hiyo. Process nzima ya uchaguzi iko under presidential control kwa kuteua tume, kwa kuteua watendaji wa tume, kwa kuteua wasimamizi wa uchaguzi na kwa kutumia watumishi wa serikali kusimamia chaguzi. Soma taarifa ya mtazamaji yeyote wa uchaguzi wa kimataifa, awe EU, awe Commonwealth, awe nani, utakutana na hizo document tangu 95. Sasa na hilo ambalo kila mwenye kufikiria kidogo amesema ndio tatizo, ndio kitu ambacho tumejaribu kuhakikisha hatukigusi. Presidential control of the electoral process. Na kama hatuligusi, maneno yataongezeka, hayatapungua. I can guarantee you that.
Sawa, Mheshimiwa Lissu.